Kipchirchir Arap Ruto, yale yote amefanya, kuvunja katiba yetu, kuiba mali ya Wakenya, kuharibu masomo yetu, kuharibu mambo ya hospitali, Kasongo lazima uwe one term. Na mimi nataka kusema hivi, kwa sababu hawa ndugu zangu wamewaambia mambo yale ambayo tunataka kuona ikiendelea katika nchi hii. Mimi nataka kutoa tahadhari moja tu. William Ruto, wewe William Ruto, kwa sababu tunajua ile umefanya. With your Ministry of Education admitted that you have more than a million ghost students. For there to be found 1 million ghost students, they must have had birth certificates. Walikuwa wanapewa pesa ya capitation, na ndio masomo imeharibika huku kila pahali. They were all ghost students. Ule PS alikuwa anasimamia hiyo mambo anaitwa Belio Kipsang. Amekaa pale kwa Ministry of Education zaidi ya miaka 10. Ndiye alisimamia kuwa na 1 million ghost students. Sasa William Ruto ametoa Belio Kipsang pale kwa Ministry of Education, amempeleka pale kwa Immigration and Citizen Services, pahali watu wanaandikishwa vitambulisho yao. Huyo mwenye alihakikisha kwamba kumekuwa na 1 million ghost students, lazima ndiye alihakikisha kuko na 1 million false or ghost birth certificates. Kwa hivyo tunajua hii audit of the Integrated Population Registration Service, ile ambayo inasimamiwa na Belio Kipsang, who is in the Ministry of Interior, ambayo umeweka Kipchumba Murkomen. We are calling for thorough audit. Ndio sababu hiyo inawekanishwa pamoja na IEBC. Ndio siku hizi wewe unaenda unapewa kitambulisho. Ukienda kurejista kama mpigaji kura unapewa voters card. Lakini wakati wa kwenda kupiga kura unaambiwa hapana kuja na kadi ya kupiga kura. Unaambiwa kuja na kitambulisho peke yake. Ndio ukipiga kura wewe unaweka kidole yako, picha inatoka. Hata kama mtu anapiga kura ambaye ako Kisumu, atapiga kura hapa Tharaka Nithi. Hiyo kwa hivyo hiyo mtego wako William Ruto, kupitia hiyo wizara ya Interior through the Ministry of Education, tunakutahadharisha na tunaambia IEBC, IEBC, you must discontinue that collaboration with the Ministry of Interior, kwa sababu tunajua hapo ndio mmepanga kuibia kura za Wakenya. Otherwise Wakenya wamekataa wewe William Ruto, kila pembe ya Kenya. Harambee! Na nimalizie nikisema hivi. Juzi wiki iliyopita niliambia Ruto, vita imeanza pale Iran. Kuna Wakenya wanafanya kazi kule. Kuna wako na majirani zao na relatives, wazazi, kwa sababu wengi ni vijana wadogo. Wewe William Ruto, nilikuambia serikali responsible inatoa ndege haraka bila kulipisha. Kenya Airways, government of Kenya has got shares. In fact, it is the majority shareholder. Tunakuhadharisha wewe William Ruto, tusione Mkenya yeyote amekufia kule Middle East kwa sababu hatunataka Kenya Airways wale wako kule na wako stranded ati walipe nauli. A responsible government should just take ndege 10 ama 5 upeleke ilete Wakenya nyumbani wale ambao wako stranded. Kwa hivyo tunakutoa tahadhari kwako. If you do not, wale watu ambao watakufia kule, we shall hold you responsible. Wewe William Ruto. Harambee! Harambee! Ni wega muno ni andu etu acuka. Eh? Nwatũgũka rĩngĩ, tuĩ twĩ andũ a mũbaka. Nĩtwaguca noguo. Mimi kwa Sana. Niko na mwenyekiti mpya wa chama yangu ya DP, Mheshimiwa Peter Dubai yuko hapa. Niko pia nimeandamana pia na National Organizing Secretary James Mwangi ako hapa. Niko naye hapa pia